Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed Mussa, amesema serikali ya awamu ya 8 imejizatiti katika kuyatunza na kuyaendeleza maeneo ya kihistoria ikiwemo kuhifadhi na kuendeleza Mji Mkongwe kwa kufanya kuwa kivutio zaidi cha utalii. Amesema kwa vile Mji Mkongwe wetu ni urithi wetu na wa dunia, ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa unabaki na kuendelea kufaidisha wananchi wa Zanzibar kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa wizara hiyo Kikwajuni Zanzibar, ikiwa ni ujio mpya na mkakati wa kazi ikiambatana na utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Mji Mkongwe wetu ni urithi wa dunia na kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha urithi huu unabaki na kuendelea kufaidisha wananchi wa visiwa vya Zanzibar, wakazi wa Mji Mkongwe, lakini na vizazi vijavyo vitakavyokuja waukute mji huu wa urithi ukiwa ni Mji Mkongwe, lakini ukongwe wenye ubora na unaovutia katika macho yao.
Akielezea manusura na dawa ya kulinda urithi huo na watu wake, amesema.
Kwa sasa Mamlaka ya Mji Mkongwe imekamilisha rasimu ya mpango wa uhifadhi wa Mji Mkongwe ambao tunaita master plan, ambayo kwa kiasi kikubwa master plan hii imeakisi umaarufu wa Mji Mkongwe unaotokana na historia yake ya majengo ya kihistoria, vichochoro, visiwa vilivyopo pembezoni mwake, fukwe za bahari zilizoko pembezoni mwake na utamaduni wa Zanzibari ambao ni kivutio kikubwa cha utalii na biashara kwa Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri alitumia nafasi hiyo kutangaza fursa za uwekezaji na ukodishwaji wa nyumba za Mji Mkongwe.
Mamlaka haya ya kisheria ndiyo yanasimamiwa na serikali kufanya maamuzi ya kutangaza rasmi leo hii ruhusa ya kuwekeza na kukodisha ndani ya Mji Mkongwe katika majengo yote, nikiwa na maana majengo yanayomilikiwa na serikali, majengo yanayomilikiwa na watu binafsi, majengo yanayomilikiwa na wakfu, lakini na majengo yanayomilikiwa na shirika la nyumba, au kuwekeza katika miundombinu mbalimbali iliyomo ndani ya eneo ya uhifadhi. Kuanzia leo maombi haya yatakuwa yatatangazwa awamu kwa awamu mpaka pale lengo la kuona Mji Mkongwe umeimarika majengo yake na miundombinu yake na kuwa kivutio bora nchini mwetu yamekamilika. Kwa zoezi hili leo tunatangaza rasmi kama maombi yako wazi, lakini itakuwa tunaenda awamu kwa awamu. Tunatangaza, tunafanyia kazi, kazi inaendelea kuboresha, tukiona imemaliza tunatangaza tena, tunafanyia kazi maombi mengine. Maombi hayo ya kuwekeza aidha kwa kukodishwa au kwa kununua katika maeneo ya Mji Mkongwe. Fomu za maombi haya zinapatikana katika website ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kuingia tu www.utaliism.go.tz, na ukiingia itakuonyesha katika front page ipo link ambayo inakuonyesha fomu ya maombi kwa ajili ya Mji Mkongwe. Pia fomu zinapatikana afisi ya Mamlaka ya Mji Mkongwe iliyopo Forodhani katika ofisi ya utafiti na uhusiano kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 9:30 za jioni kwa siku za kazi. Maombi hayo yarudishwe kwa njia ya mtandao kwa kupitia barua pepe ambayo inasomeka STDCA, yani Stone Town Conservation Development Authority @utalism.go.tz, au kwa kupeleka moja kwa moja ofisi ya Mamlaka ya Mji Mkongwe, afisi kuu ya utafiti na uhusiano, au upeleke afisi kuu ya uhifadhi na mipango miji iliyopo katika jengo la Mji Mkongwe kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9 za jioni kwa siku za kazi.
Akizungumzia dhana ya utalii kwa ujumla wake, amesema wizara imejipanga katika kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na wa nje katika kutangaza utalii wa Zanzibar.
Tutashiriki katika maonyesho ya kitaifa na ya kimataifa, ya ndani, ya kikanda, lakini na ya nchi jirani pia, ili kuhakikisha kwanza, kwa sababu kama mkakati ambao tumepanga katika kupambana na COVID ni kuhakikisha tunahamasisha nchi jirani, majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi kutembeleana, lakini kuhamasisha mikoa jirani ambayo iko na Zanzibar, Tanzania bara. Kwa hiyo itakuwa tunafanya mikutano mbalimbali ya kijirani na ya kikanda ndani ya Zanzibar, na ni juzi tu tulikuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, walitangaza pale katibu mkuu wa Afrika Mashariki kama kikao cha summit cha Tourism Business Forum kwa mwaka huu kitafanyika Zanzibar. Kutokana na changamoto ya bajeti ambayo tuko nayo, tutashirikiana na sekta binafsi kama kawaida, wamekuwa ni wadau wakubwa kwenye kututangaza, tutaendelea kuwa nao katika kututangaza, lakini pia tutatumia balozi zetu kwa ukaribu kabisa kutusaidia kutangaza.
Lakini kwa vile Zanzibar tunasema tuna idadi kubwa ya wazao ambao wapo nje, kwa tutaandaa forum mbalimbali za diaspora ili kuhakikisha katika nchi ambayo yuko anatusaidia kuitangaza Zanzibar bila kutumia gharama yoyote. Mbali na hivyo, katika mkakati mwingine tutawaalika waandishi wa habari, tutawaalika watu maarufu, tutawaalika wasanii, tutawaalika watu wa michezo mbalimbali, wachezaji mbalimbali duniani ambao ni maarufu ili kuja Zanzibar. Tunaamini ujio wao itakuwa ni fursa ya kututangaza sisi katika nchi zao, lakini pia mara nyingi watu hawa wanakuwa na washabiki wengi, kwa tutaendelea kuwatumia washabiki hawa ili kuona wanatusaidia kututangaza Zanzibar. Yote hiyo ni makakati ambayo tumejipangia, lakini pia ni kutoa matangazo ya utalii na majarida katika televisheni za kitaifa na kimataifa pamoja na mabango ya kielektroniki ili kuwavutia watalii wengi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu mamlaka ya uhifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe Zanzibar, Madina Haji Hamisi, ameelezea lengo la serikali kutolea macho Mji Mkongwe.
Imeona ni lazima tufanye kitu ili huu mji uweze kubakia kwetu sisi kama tulivyokuta sisi, pamoja na kurithisha kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo tukaja na wazo, baada ya kukaa tukazungumza na wamiliki wa majengo, na sote kwa pamoja tukakubaliana wazo zuri ni kuwekeza. Lakini katika huu uwekezaji uwe wa aina gani? Sasa serikali inataka kupata faida ya aina mbili. Kwanza, lengo kuu la serikali ni kuuimarisha Mji Mkongwe ubakie na hadhi yake ya awali na uzidi kung'ara. Lakini faida ya pili, tutapata kipato, na hicho kipato hakitosalia kwa serikali, kitafikia na hata kwa mwananchi mmoja mmoja.
Akitolea ufafanuzi hoja kuhamasishwa kwa wananchi wa Mji Mkongwe, mkurugenzi amewaambia wananchi hao kuwa
Tumekaa pamoja na serikali tukauona huu mpango kama unafaa, ndio tukawaambia sawa, lakini inabidi tufate taratibu hizo taratibu, kwa sababu Mji Mkongwe wa Zanzibar tunajua kama ni urithi wa kimataifa. Kwa hivyo asije akaja mwekezaji akaja akafanya vitu ambavyo vitapoteza ile hadhi, sio ya urithi wa kimataifa tu, lakini tunajua Zanzibar tuna mila zetu, tuna silka zetu, tuna desturi zetu. Kwa hivyo hayo yote katika hiyo mipango na taratibu ni lazima mwekezaji ayafate ili tuweze kumruhusu kwa kile anachokitaka kwa kupitia master plan, yani mpango wa uhifadhi wa Mji Mkongwe umeainisha hivyo vitu.
mkutano huo ni wa kwanza kufanyika ikiwa Wizara ya Mambo ya Kale wakiwa wanatoka katika kikao cha Baraza la Wawakilishi kilichopitisha bajeti ya mwaka 2021-2022 tokea serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani.
Kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ambao tumejipanga jinsi ya kuanza bajeti yetu hii, ambapo tumemaliza tu juzi vikao vya bajeti, alhamdulillah, na bajeti ya serikali imepita kwa salama na amani. Sasa lilobakia ni kwetu sisi wizara mbalimbali kuanza utekelezaji wa yale ambayo tuliahidi mbele ya wananchi katika Baraza la Wawakilishi.